Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa msanii Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Queen Darleen, amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufanya interview yake katika kipindi cha The Switch. Ameweza kufunguka mambo mengi sana. Tunafahamu Queen Darleen ni dada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika sanaa ya muziki, lakini pia alikuwa ni dada wa kwanza kujiunga na record label ya WCB Wasafi, licha ya kwamba alikuwa ni ndugu wa msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo ameweza kuongea mambo mengi sana ambayo yanamuhusu yeye binafsi, lakini pia yanamuhusu msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu Queen Darleen alikuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kushinda pale nyumbani kwa Diamond. Mambo alikuwa ni mengi sana, lakini baada ya Queen Darleen kuolewa tukaona ule ukaribu kidogo umepungua, ukaribu kuwa karibu na kaka yake Diamond Platnumz. Kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Queen Darleen ameweza kuweka wazi kila kitu, kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Kwa nini kwa sasa hivi hatuwaoni wako karibu tena? Lakini ni kitu gani ambacho kinamsababisha Queen Darleen akae mbali kabisa na familia nzima ya msanii Diamond Platnumz? Kwanza kabisa Queen Darleen aliweza kuulizwa na mwandishi wa habari akaambiwa, vipi ukaribu wako na Diamond na familia nzima, kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu kwa sasa hivi hatukuoni kabisa ukiwa karibu na ile familia, ukiwa karibu na Diamond Platnumz kama hapo nyuma, namna ambavyo ilivyokuwa. Na Queen Darleen aliweza kujibu na kudai kwamba kwa sasa hivi ni kweli hayupo karibu na Diamond, lakini anakuambia chanzo kikubwa cha yeye kushindwa kuwa karibu tena na Diamond na familia nzima, anakuambia baada tu ya lile sakata kutrend mitandaoni, lakini pia lile sakata la Mama Dangote kukiri wazi kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, basi Queen Darleen pale pale ni kama vile ule undugu wake na Diamond Platnumz ukawa umekufa, kwa sababu ilikuwa inasemekana au ilivyo hali ilivyo, yani ule ukweli ni kwamba Queen Darleen amezaliwa na Mzee Abduli, ambapo ilikuwa inasemekana kwamba Diamond baba yake ni Mzee Abduli, lakini baadaye Mama Dangote akakanusha na kusema kwamba Mzee Abduli sio baba wa Diamond Platnumz. Diamond kwanza baba yake sio raia wa hapa Tanzania. Basi Queen Darleen anakuambia baada ya lile sakata Diamond Platnumz ni kama vile lilimkata hivi, alikuwa anawasiliana na baba, alikuwa anawasiliana na Queen Darleen, lakini baadaye akakata mawasiliano moja kwa moja. Queen Darleen anakuambia na yeye pia akaamua kuwa busy, lakini pale ambapo alipanga karibu na Diamond Platnumz, baada ya kuona ule ukaribu umepungua, akaamua kwenda kupanga mbali ili mradi tu kuendelea na maisha yake. Alishaona kabisa Diamond ni kama vile ameamua kuwapotezea, ameamua kuondoa ule ukaribu wa moja kwa moja baada ya mama yake kumwambia yule sio baba yake. Basi maisha mengine yakaendelea. Queen Darleen anasema yeye anaishi mbali mbali mbali, haishi karibu tena na nyumba ambayo amepanga Diamond Platnumz, na ndiyo sababu kubwa. Lakini kitu kingine ambacho kinazidi kumuumiza Queen Darleen, Queen Darleen anakuambia sawa, tunaweza tusiwe tumeshare baba, sio ule undugu wa damu haya kama ambavyo Mama Dangote amethibitisha, lakini Queen Darleen anakuambia yeye bado anamchukulia Diamond kama ndugu yake, licha ya kwamba Diamond bado haonyeshi ile kumchukulia Queen Darleen kama ndugu yake, kwa sababu Queen Darleen anakuambia kuna muda mwingine anampigia simu Diamond haokoti, na anakuambia anapitia changamoto nyingi sana pale nyumbani kwake, ana mgonjwa anamuuguza, hajataka kusema ni mgonjwa wa aina gani au ni nani, lakini sisi tunafahamu Mzee Abduli hayuko sawa kiafya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.